Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakatul fitr, kuhusu zaka ya fitr, zaka ya funga. Zakatul fitri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni tuhratan lisaim, ni toharisho, takaso, safisho kwa mfungaji. Min allahwi warafath, katika yale yaloteleza, katika yale yaloharamishwa kivitendo na kikauli. Wakadhalika tu'matan lilmasakin, na ni lisho kwa masikini na mafukara, ili na wao itakuwa isadihim siku ya Eid, itakuwa umetia furaha ndani ya nyoyo zao siku ya Eid. Ndugu zangu katika iman, atakayefanya hivyo saumu yake hii, funga yake itakuwa imetakasika na mapungufu, kana kwamba zakatul fitri, kana kwamba hii zaka, yani toharisho, safisho, Allahu akbar, kana kwamba inai perfect ile saumu yako, inaikamilisha saumu yako ili iende kwa Allah mtukufu ikiwa imekamilika na mapungufu. Allahu akbar. Yote Allah anatutaka sisi atukubalie kwa rahma zake. Katuletea Ramadhani safisho, kajaalia kumi la mwisho safisho, kajaalia Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa hii zaka kaifaridhisha Bwana Mtume, bimaana Mtume hasemi isipokuwa linalotoka kwa Allah mtukufu. Tukimtii Bwana Mtume tumemtii Allah. Ay Mtume hii zakatul fitri alzamahu wa aujabah, katulazimisha Bwana Mtume. Naam, tuna wajibu wa kutoa zaka mwanamume na mwanamke wa Kiislamu, mkubwa kwa mdogo. Tuzitakase nafsi zetu, tuzitakase funga zetu, tukamilishe hizi funga zisiende na matundutundu na madoadoa na mapungufu. Allah yote anatutakia kheri. Allahu akbar. Na mengi yaliyokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka kwa Mola wake, yote yana kheri na sisi. Mfano wa hadithi ambayo mimi ninaikumbuka, Mtume anasema nyote mnaingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Analotutakia Mtume ndilo analotutakia na kutupendelea Allah subhanahu wa ta'ala. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Alokuleteni Bwana Mtume achukueni miakamate kwa magego, na alokukatazeni achaneni nayo. Alzama wa aujaba, amelazimisha na amewajibisha. Hii zaka itolewe, tuitoe, usichelewe kutoa zaka hii, itoe kabla ya salatu al-Eid. Iwe zaka ikitolewa baada itakuwa ni sadaqa min as-sadaqat. Acha astafidi maskini na fakiri, utapata radhi chungu mzima kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili chache namwomba Allah akubali funga zetu, aikubali na zaka, akubali na matendo yetu mema. Subhanahu subhana. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.